Wa jimbo la Kawe na mbunge wa Chama cha Mapinduzi jimbo la Kawe, Askofu Gwajima, amefanya kitendo cha kijasiri ambacho Chama cha Mapinduzi ni lazima tumuunge mkono kwa nguvu zetu zote. Hajawa mbunge lakini anafanya anasikiliza shida za wananchi. Leo tumesema Chama cha Mapinduzi kiliagiza hii bandari hapa ifunguliwe, lakini wako serikalini na hii tunataka uifikishe. Tumeifikisha kwa waziri mkuu, tumeifikisha kwa rais wetu. Wako watu wako chini TRA wanagoma kuwafungulia bandari wananchi wetu. Tunaisema kwa moyo wa dhati na tunasema hapa jua lipo bado halijazama. Tulichokisema na alichokisema mgombea wetu na mbunge wetu, tumemtuma Chama cha Mapinduzi. Bandari hii hao wanaojiita TRA watapambana na mkono wa Chama cha Mapinduzi. Tunahitaji wananchi wafanye bila bugudha, vinginevyo sisi mtatusamee, tutaungana na wananchi hawa. CCM ni wastaarabu sana, hatupendi tunapoiagiza serikali inakataa kutii. Sisi ndo wenye ilani, sisi ndo tunaunda serikali. Tuko hapa leo tunazungumza na jua kali tumepanda hapa ni kwa sababu ya kuitafuta hii serikali. Sasa mtumishi mmoja au wawili wanatesa wananchi hao washindwe kufanya kazi zao, haiwezekani. CCM oye! Mbweni oye! Alichokisema mbunge wetu na tunamfahamu, alichokisema na anachokitaka ndicho atakachokitetea. Hongera sana mbunge wangu, hakika hatukukosea, wewe ndo mbunge. Kwa hiyo nilitaka nitoe utangulizi. Mmetuambia tufanye kampeni za kistaarabu, lakini hili limenifanya niseme kwamba hatuwezi tukawa tunaiagiza serikali kama Chama cha Mapinduzi, chama tawala kinachotafuta serikali, alafu wachache wanatupuuza. Haiwezekani. Tufikishie salamu hizo. Tumemwambia waziri mkuu, ametukubalia. Rais tulikuwepo. Nani ambaye hakuwepo pale Tanganyika Packers? Wote tulikuwepo. Rais wetu ameizungumza bandari hii, alafu watu wachache wanatugomea. Na waomba wananchi tuungane na Chama cha Mapinduzi. Tuko mbele yenu, wala sio nyuma, mbele yenu kuhakikisha kwamba tunatetea jambo hili haraka sana. Na kwa sababu tumeshatamka ifunguliwe bandari, fanyeni kazi hapa, sisi tutakuja. Asiwepo mtu wa kutubugudhi. Ninasema hapa, mamangu yupo mjumbe wa kamati kuu, kwamba tumekuja hapa, mwenyekiti umeagiza, wakasema tupeni wiki mbili, wiki mbili, wameweka makontena pale, watu wanalinda tu, watu wa Mbweni. Nini kinachowasumbua? Umeme upo, maji wameshapeleka, sijui nini wameshapeleka, kila kitu. Wanachokisubiria ni nini? Hata kama kuna taratibu, kwani wasizifanyie pale pale? Kwa hiyo wananchi wa Mbweni, kaeni mkao wa kula. Tulioyasema leo sisi haturudi kusema, fanyeni kazi zenu pale. CCM oye! CCM oye!